Silverlands Tanzania Limited. Chakula bora, vifaranga bora.
Habari na karibuni kwenye kipindi chetu cha kwanza cha Sauti ya Kuku na Hadithi za Wafugaji. Mimi naitwa Alice Tendeka, nina furaha kubwa kujiunga na nyinyi kwa mara ya kwanza kwenye podcast hii yenye lengo mahususi kabisa la kutoa elimu kwa wafugaji wa kuku wakubwa na wadogo, lakini pia kushare uzoefu na kushirikiana mafanikio tuliyopata kwenye ufugaji. Leo kwa mara ya kwanza tunaye mgeni wetu ambaye atatuambia yeye ni nani kwenye kampuni ya Silverlands, anafanya nini na bidhaa zinazotolewa na kampuni ya Silverlands ni zipi. Karibu mgeni wetu, tuko kukusikiliza.
Asante sana Alice, nashukuru na nafurahi kuwa hapa. Kwa majina yangu mimi naitwa Grace Magembe, jina maarufu, jina la kazi wanaloniita kule mtaani naitwa Shamba Gero. Nafanya kazi na kampuni ya Silverlands Tanzania Limited. Makao makuu yake yapo Ihemi Iringa, ambayo ni kilomita 30 kutoka Iringa mjini. Niko hapa kuelezea product zetu na vitu tunavyofanya ndani ya kampuni yetu. Sisi tunafanya shughuli mbalimbali na tunazalisha vitu tofauti tofauti, lakini kwa kuanza nitaanza kuelezea kwanza aina ya vyakula tunavyozalisha. Tunavyo vyakula katika makundi mawili. Tuna vyakula kwa ajili ya kuku wa nyama na vyakula kwa ajili ya kuku wa mayai. Kwa kuanza na vyakula kwa ajili ya kuku wa nyama, tuna stage namba 1, yani chakula cha namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Hatua ya kwanza ya starter, hatua ya pili ya grower na hatua ya tatu ambayo ni ya mwisho ya finisher. Na vilevile kwa upande wa kuku wa mayai tunavyo vyakula vya aina tatu ambao ni layer starter mash, chakula cha kuanzishia, layer grower mash, chakula cha kukuzia, na layer complete mash ni chakula cha kumalizia ambacho chakula cha kutagia, wengi wanaita layers kwa ajili ya kutagia. Vile vile naweza nikasema sisi tumekuwa tofauti kidogo na makampuni mengine kwa sababu sisi tunao kuku zaidi ya mmoja, yani breed tofauti tofauti.
Okay.
Yeah. Tunao kuku wa aina tatu. Tunao kuku kwa ajili ya mayai ambao ni layers, tunao kuku kwa ajili ya nyama ambao ni broiler, lakini pia tuna kuku anaitwa Sasso. Naweza nikamuelezea kidogo.
Yes.
Huyu kuku aina Sasso unaweza ukaamua unamchukua kwa ajili ya nini, kwa sababu unaweza ukamfuga kama kuku wa nyama au kuku wa mayai.
Okay.
Vile vile sifa za huyu kuku sasa nikwambie, anaweza kumshawishi mtu au kumhamasisha. Huyu kuku anaishi mazingira yote. Yeah.
Okay.
Anavumilia magonjwa, anakula chakula chochote baada ya mwezi mmoja. Yaani huyu hata mtu wa kijijini anaweza akamchukua akamfuga bila changamoto aina yoyote. Kwani kuku ambaye ameboreshwa anakuwa kwa haraka na ni kuku wa kibiashara. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na huyu kuku na chotara wa kwanza aliyefanya vizuri kwa nchini Tanzania.
Hongereni sana.
Asante.
Na huduma gani nzuri ambazo kampuni ya Silverlands inazitoa kwa wafugaji?
Huduma zingine, tunazo huduma za aina tatu. Tuna huduma ya mafunzo ambayo tunatoa mafunzo kwa njia ya vitendo. Tunakufundisha namna ya kumfuga kuku bila kutumia dawa. Tunakufundisha malezi ya vifaranga. Tunakufundisha namna ya kumfuga kuku kitaalamu, ujenzi wa mabanda, ulishaji na utoaji wa chanjo.
Okay.
Lakini pia tuna huduma ya maabara ya chakula. Tuna maabara ya chakula ambayo tunafanya uchunguzi vyakula vyetu sisi wenyewe, lakini sisi pia tunapokea sample za wateja wengine kutoka makampuni tofauti tofauti. Pia tunao maabara kwa ajili ya kuku, tunapima magonjwa yote ya kuku, kuku wa ndani ya kampuni na nje ya kampuni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Okay. Lakini sasa wafugaji wetu ambao wako vijijini wakitaka huduma za maabara wanazipataje?
Sisi naweza nikasema tunajivunia. Tuna vituo zaidi ya 23 nchini na bado tunaendelea kukua na kupanuka.
Okay.
Kwa sisi huduma inakufuata huko huko uliko kwa gharama ndogo kabisa. Kwa hiyo wasiogope kututafuta, sisi tunakufuata kwa sababu tunao stafu nchi nzima wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote kwa upande wa magonjwa, karibu sana tupigie simu kupitia simu yetu ya kampuni ambayo inapita hapo kwenye skrini yako.
Okay. Umetuambia kuhusu chuo cha mafunzo. Nadhani ni kitu kizuri sana kwa watu kujifunza. Lakini kwa nini watu waje kwenye chuo cha mafunzo? Kwa nini hamwafundishi watu huko walipo? Tofauti yenu ni nini?
Tofauti yetu ni kwamba Kuna tofauti, lazima uelewe sayansi ni vitendo, lazima uwafundishe kwa vitendo, kwa sababu kuna watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa unapomfundisha kwa vitendo, hata anaporudi kule kijijini shambani kwake atakumbuka mwalimu alinifundisha ninapopokea vifaranga natakiwa niandae hivi na hivi, kwa sababu alifanya kwa vitendo. Kwa hiyo kile kitendo kinaishi akilini mwake, hawezi kuja kusahau tena. Sisi tunapokea watu wote, wastaafu, wazee kabisa ambao ni wazee wanaojua kusoma na wasiojua kusoma, watu kutoka nje ya nchi na watu wa ndani ya nchi, vijana, tunawakaribisha sana.
Asante sana. Miss Grace ametuambia mambo mengi sana na nafikiri tutaendelea kukumbuka bidhaa za Silverlands: vifaranga, chakula, mafunzo na maabara. Karibuni sana kwenye podcast yetu. Leo tumeanza safari hii pamoja, nihakikishe tunamaliza safari hii pamoja. Usikose kujiunga na vipindi vyetu kila wiki. Kwa leo tunasema bye bye.